Mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea salamu zangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Overseer Elias wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na ninakukaribisha kwenye kipindi cha neno ambalo litakuwa msaada sana na baraka kwako. Kwa hivyo nataka tuombe, baadaye nikakuletee neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji wangu. Ninapolinena hili neno, naomba ukanipe usemi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtazamaji wangu, asubuhi hii ya leo ninataka kukunenea kuhusu neno ambalo kichwa chake ni kuzifahamu ishara na dalili za nyakati za mwisho. Kuzifahamu ishara na dalili za nyakati za mwisho. Hakuna kitu kinakuja bila ishara au dalili zake kutokea kwanza. Kwa mfano, kabla mvua haijanyesha huwa tunaona dalili za mvua ambazo ni mawingu na gurumo na radi. Na kama haufahamu ishara au dalili za mvua, unaweza kuwa hatarini, maana itakunyeshea. Vivyo hivyo, ni jambo la muhimu kufahamu ishara na dalili za nyakati za mwisho, maana nyakati za mwisho hazitafika kabla ishara na dalili zake hazijatokea kwanza. Na kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, kila mtu anapotazama yale mambo ambayo yametokea na yanaendelea duniani kote, ni signo kamili ya kutuonyesha ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 21 mstari wa 34 inasema, tujiangalie mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa hivyo hapo inaonekana ya kwamba tusipozifahamu dalili na ishara za nyakati za mwisho, nyakati za mwisho zinaweza zikatukuta au zikatujia ghafla kama mtego unasavyo. Na kwa hivyo ni vizuri, mtazamaji wangu, kuzifahamu nyakati na ishara na dalili za nyakati za mwisho. Imagine ukiwa unaendesha gari kwa barabara na haujui sign za barabara. Kusema kweli, hata bump inaweza ikakuua. Na ndio maana tulipokuwa tunafundishwa kwa driving school, tulikuwa tunafundishwa signs za barabara, ili ukifika mahali fulani uone sign fulani, unaweza tafsiri ni nini kiko mbele. Vivyo hivyo, tukijua kuzifahamu dalili na ishara, tuonapo ishara tutaweza kujua ni nini kiko mbele au ni nini kinakaribia. Kwa hivyo yule ambaye hajui kutafsiri ishara na dalili za nyakati za mwisho ako hatarini. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 21 aya ya 26 Inaonyesha ishara moja ya siku za mwisho ni kwamba watu watavunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu utapatwa na mambo mengi ambayo yatawafanya watu wavunjike mioyo kwa hofu. Mambo ni mengi ambayo yatapata ulimwengu. Kwa hivyo huu ni mwanzo tu wa mambo ambayo Yesu alitabiri au alisema yatapatikana kwenye nyakati za mwisho, ambayo yatafanya mioyo ya watu ivunjike kwa hofu, kwa kutazamia yale yatakuta ulimwengu wote. Na kitabu cha Danieli 12 na aya ya 10, neno inasema ya kwamba wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya wataendelea katika ubaya wao, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Siku hizi ukienda dunia nzima, kuna wengi ambao wanaendelea kujitakasa na kumwambia Mungu, Mungu nitakase, Mungu ninatubu dhambi zangu zote. Na hivyo ndivyo imeandikwa. Na kwa kweli watasafika, kwa kweli Mungu atawahurumia. Lakini mtu mbaya ni mbaya, hata aonapo ishara, hata aonapo dalili, anaendelea tu na maovu na mabaya yake, hawezi elewa lolote. Mtu mbaya haelewi. Ndio maana unaona hata kama tuko na wahubiri wengi ambao wamebarikiwa sana duniani na kupakwa na Mungu, mtu mbaya ni mbaya, hawezi elewa. Tajiri alimwambia Ibrahimu, niko na ndugu zangu watano kule duniani, na kutumwe mtu kutoka hapa aende awahubirie, awaambie ya kwamba wasikuje mahali hapa nilipo. Aliambiwa ya kwamba hao wako na Musa na manabii, na wasipowasikia hawawezi shawishika na mtu hata akitoka kwa wafu. Kwa hivyo mtu mbaya ni mbaya, hawezi elewa hata akihubiriwa na nani, hata akiona ishara au dalili gani. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 12 aya ya 54, 12:54, Yesu aliwaambia makutano, muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara mnasema mvua itanyesha, na inakuwa hivyo. Akaendelea kuwaambia mstari wa 56, enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Makutano wa nyakati za Yesu walikuwa wanajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Wakiangalia wingu hivi, wangekwambia ni wingu gani litaleta mvua na ni gani ambalo halileti, lakini hawangetambua nyakati za majira yao. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa watu wa nyakati hizi. Wanaweza kukwambia ni mawingu ya upande gani italeta mvua, lakini nyakati za mwisho hawatabui. Ndio maana siku ya leo ningetaka utambue na ufahamu ishara na dalili za nyakati za mwisho, maana siku za mwisho zimekaribia. Naomba tuwe kama wana wa Isakari. Biblia inasema walikuwa na akili za kujua nyakati na kuyajua ya wapasavyo kutenda Waisraeli. Ukisoma kwenye kitabu cha First Chronicles 12:32, walikuwa wanajua nyakati, walikuwa na akili za kujua nyakati na kujua yale Waisraeli wanapaswa kutenda kwa nyakati hizo. Na tukikaa hivyo, tukiwa hivyo, inaweza kuwa vizuri sana, maana hatuwezi patwa kwa ghafla, hatuwezi kutwa kwa ghafla na nyakati za mwisho. Mimi najua watu wengi hawawezi taka sana kusikia juu ya nyakati za mwisho au kusikia ya kwamba hii dunia kuna wakati itafika mwisho. Wakiimagine vile wameinvest kwenye hii dunia. Saa hii unaweza ona mtu ameweka pesa nyingi sana kwa banki na hawezi saidia hata watu wao. Lakini unajua kwamba mwisho wa nyakati hizi ukiisha, hizo pesa zote zitakuwa tu makaratasi, hazitasaidia mtu. Neno linasema kwenye kitabu cha Ezekiel, ninapomaliza na hapo nitasoma Ezekiel 7 na mstari wa 19. Neno linasema watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajithibitisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Hapo tumesoma, mmesikia. Biblia imesema ya kwamba fedha zao hazitaweza kuwasaidia nyakati hizo. Kwa hivyo ghadhabu ya Bwana ikishuka, hata fedha haziwezi zikawasaidia watu. Nikiongea kwa lugha yetu, kuna mwimbaji anaitwa Nyambere aliimba akasema, tondu nĩ mwakĩhingire matũ mũkĩrika kũhang'ĩra ũtonga rĩ, ĩ hihi nĩ mwĩyũragia mũkarĩra kũ ũru ũngĩgatuma na thome. Huyo ni mwimbaji Nyambere aliimba hivyo. Kwa hivyo wapendwa, ninapomaliza washa niwaambie kwamba tujitakase na tukeshe tukiomba. Bwana Yesu yuaja upesi. Bwana Yesu yuaja upesi. Nataka niwaombee ninapomaliza kwa jina la Yesu. Baba, ninaombea mtazamaji wangu. Asante maana umeendelea kumlinda. Ninamkabidhi mikononi mwako pamoja na watu wao, ya kwamba ukaendelee kuwalinda wakati huu mzito, na ukamfungue macho ili akaweze kuzifahamu nyakati na dalili za siku za mwisho. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. God bless you. Ni mimi wako Overseer Elias wa CFF Church, na neno litaendelea. God bless you.